Wewe unatakiwa ndio muamkie huyu. Umesikia? Hebu muamkie mama yako bana. Muamkie mama yako. Victoria. Victoria.
Dada, si umwamkie?
Kwanza tumekubaliana hapa. Kikao tunaanza saa 4. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda sokoni baba. Lakini ninachokiona hapa naona kama ni mauzauza. Huyu ni nani au masikio yangu labda hajasikia vizuri.
Mama yako, mke wangu kipenzi. Na kikao nilikuwa nimewaita hapa kuwafanya utambulisho. Kufanyisha utambulisho. Sasa wewe muamkie, huyu ni mama yako, msalimie.
Baba, umezunguka kote dunia nzima umemaliza. Sasa hivi umeamua kutuletea mtoto mdogo.
Alafu Victoria nakwambia wewe, Victoria nakwambia wewe. Eti mtoto huyu mtoto mdogo, mbona una matusi wewe? Baba yako mwenyewe katulia, kaona hapa ndo kwenyewe. Wewe huyu mtoto mdogo. Kwa na adabu wewe.
Baba, sijakuvunjia heshima. Unajua mpaka napata kigugumizi, yaani unanishangaza kwa kiasi kikubwa sana. Baba, bora hata ungemoa yule mama nani sijui, mama nani?
Tausi.
Mama Tausi yule. Yule mama hamna mtu ambaye hajui mtaani kama ni mke wako wewe. Cha kushangaza sasa hivi tutaweka wapi sura zetu baba? Kitoto kidogo kwanza sijui hata kama kinajua kuoga.
Wewe na kumamata kofi. Takumamata kofi wewe. Wewe utapika aro wewe una ya. Unaamsha mashetani yangu wewe. Eti wewe unavyosema ni moyo yule mama Tausi yule. Unajua tabia ya mama Tausi. Mtaa mzima unajua yule mama Tausi sawa. Unasikia nani wife? Mimi nilikuwa na mahusiano na huyo mama wa mama Tausi. Sasa wanasema yule ni mshirikina. Na eti nani huyu mshirikina?
Baba, bora yule mshirikina kuliko huyu mtoto.
Hivi wewe Victoria.
Tena huyu ndo atakuwa Lucifer humu ndani.
Ngoja jamani, taratibu.
Sogea, sogea.
Mi sister, dadangu, acha nikwambie kitu.
Sogea mke wangu. Unaona paka analia? Unaona paka analia mke wangu? Hivi wewe Victoria, wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Badala eti nani? Raju. Badala dada yenu ndo awe kiongozi ya kuwaeleza nyinyi bana, baba kaoa tu, tumheshimu mama yetu. Yeye anakuwa ndo na kichochezi cha vurugu.
Baba, mimi nafikiri kwa sababu tumepata mama, tulikuwa tunahangaika swala la kupika, kuosha vyombo, Lakini kwa sababu tumeshapata mama, basi baadhi ya majukumu ya kupika atafanya mama.
Sasa nikusikia unamgusa gusa mke wangu.
Kwa hiyo mimi nadhani dada, tusimbishie baba, yeye ndio chaguo lake. Kama amechagua afanye.
Hivi kaka, unachokizungumza unajisikiliza vizuri? Unaongea nini na wewe? Yesu wangu.
Sikiliza nani Raju. Wewe ni kijana wangu wa kiume kabisa. Namba moja. Akitoka unaingia wewe. Si ndio bana? Na wewe ndio dume la nguvu.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeona unaona ndugu yako alivyoongea point? Point. Point. Verify. Imepita hiyo. Sasa mama, huu mji ni wa kwako na watoto wangu, tukae kwa amani na upendo. Huyu ni mama yenu kipenzi. Ana si unawapenda eti? Sasa wewe sasa ingia ndani. Ingia.
Tunakupenda. Akupende nani?
Victoria ni kwako, wewe ni kwako hapa.
Humu ndani hutaishi. Labda niondoke mimi.
Hapo ni kwako. Wakati tunapendana na huyu ulikuwepo. Wakati tunapendana ulikuwepo.
Baba, na mimi nina kwangu.
Ulikuwepo.
Sema tu nimeachika majuzi juzi.
Sasa kwanza wewe hem jifikiria, unasema eti hizo sio size yangu.
Sasa isiwe sababu.
Wewe uliolewa na nani yule babu wa pale juu? Kisa yule babu eti ana kagari gari kajabu ajabu tu, ovyo ovyo tu sijui kahiasi, ndio ukaenda ukaolewa. Mbona umeachika? Ai, uliolewa huko Nzega huko, umeachika. Na kupokea hapa. Umeolewa nani huko Masingida, umeachika. Na kupokea tena. Sasa hivi nasikia si una kibwana gani kinauza uza sijui nini huko vyuma chakavu. Ndio aro
Baba ni sawa lakini hapana, kwa huyu dada hapana. Kwanza huyu ni mtoto. Mimi siwezi naingia humu ndani na mwamkie, mimi na nimwamkie. Hey.
utamwamkia wewe. Utamwamkia wewe. Utamwamkia mama. Nenda ndani ukaoge, uvae nguo zako nzuri, baadaye tutoke tukatembee, tembee nikutembeze mitaa, sawa? Sasa mnasikia ninachokisema, unataka kunyosha, unataka nikuburu.
Baba mwache.
Ngoja, nataka niburuke.
Mwache.
Mimi niko na mstari kwa sababu niko na mgeni. Wewe unanijua mapigo, mimi napiga.
Siwache.
Na kupiga pigo moja la chui. Aro nitakupeleka mbinguni wewe.
Lakini baba, tuongee tu ile ukweli. Huyu ni mtoto mdogo.
Sio mtoto wewe huyu.
Mama Tausi tunampenda humu ndani na wadogo zangu ni shahidi.
Huyo amesoma mpaka form.
Wewe sasa hivi umekuwa snitch, umenigeuka, si ndio?
Huyo sio mtoto, huyo amesoma mpaka form 6.
Kusoma kwanza kitu gani?
Kuna mtoto hapa. Alafu baba yenu sitaki kusema vitu vingi, naomba mniache. Atoka. Tawanyika, tawanyika, kioo kimefungwa. Toka. Ondoka.
Lakini baba.
Aro hapo mimi sitaki ujinga.
Dada tulia, msema atakuwa anatusaidia kupika na kuosha vyombo.
Sasa bravo. Hivi wewe unaona hii swala la baba kumtambulisha yule mwanamke ni sawa kweli? Eh?
Kwa kweli kwa hapo mimi kwa kweli kwanza hajafanya fair kwa kweli.
Yaani kwa sababu unajua ni vitu vya kijinga sana hivi alivyofanya mzee. Yaani wewe kweli unatutambulisha mtu kama yule kweli ndugu yangu?
Kwanza mwanamke mwenyewe ukimwangalia yani basi tu mpaka
Yaani mimi kila nikifikiria hilo swala kwa kweli linaniumiza kichwa sana. Nashindwa kumuelewa mzee alikuwa anawaza nini? Eh? Kwa sababu huwezi ukamtambulisha mwanamke kama yule eti anakuwa mama yetu. Hiyo inakuingia akilini kweli brother? Eh?
Nelson.
unasikia ni na bro.
Nelson. Hivi nyie, ngoja niulize swali. Hivi mmekosa kabisa kazi ya kufanya au mmeshindwa kuosha vyombo mnaanza kujadili masuala ya baba? Yanawahusu nyinyi? Aya, yanawahusu? Na kuuliza, yanakuhusu?
Hamna bro.
Sasa kwa nini mnajadili masuala kijinga kijinga kama haya? Sasa nije niwasikie tena mnamzungumzia mama. Yule ni mama yetu. Lazima muheshimu. Si umenielewa?
Sawa bro.
Mimi naendelea kufagia. Sasa nimalize kufagia afu nyinyi mnaosha vyombo wawili, muda kwanza muda mrefu kumbe mnapiga stori za kijinga. Mtakuja mdeki na ndani. Sasa nimalize kufagia afu mnikute bado. Wewe Nelson.
Naam.
Alafu nishakuuliza, leo ni zamu ya nani ya kupika?
Sio mama. Si mama yupo.
Nini?
Mama yupo.
Hivi nyinyi kwa akili zenu kabisa mkimwangalia mama yule anafaa kupika?
Lakini brother yule si ni mama jamani, sio watoto.
Haiwezekani mama yule kupika. Angalia ule mbona unao ule.
Kwa atakuwa anakaa hapa yeye apiki, kwa hiyo sisi
Nimemaliza kusema, osha vyombo, maliza, washa jiko hapa, weka fugo.
da. Bro, sio sawa hivyo unavyofanya.
Mimi si nimeshaongea.
Lakini bro anatuonea.
Na hiyo tabia nitakuja nimwambie mzee. Alafu nyinyi kwanza hivi vyombo ni vya kuosha watu wawili. Yaani wanaosha wanasusa tu vyombo tu.
Sasa brother, si tumemaliza hapa au?
Alafu na wewe bro bana, tuheshimiane bana.
Ha? Yaani unajibu mimi hivyo? Sasa ngoja mzee aje nimwambie.
Sasa unafika mbali bana.
Nataka nimueleze huu mambo mliokuwa mnazungumza hapa.
Sasa vitu vidogo hivyo tu bro, na wewe unataka kumfikishia mzee.
Niwaambie. Ah, si mnajua mnajua?
Hamna.
Ngoja. Ah, ngoja nikaliwashe gari. Si nimelala, nenda kuliamsha gari. Ngoja likawake. Baba.
Bro bana na bana.
Ah, brother, brother sikia, brother sikia.
Ah brother, sikia.
Mama.
Ndio.
Shika. Heshima yako mama.
Asante.
Naona mama umekaa hapo kidogo unapepa upepo. Sawa sawa. Umekula lakini mama?
Kula bado. Bado sijui hata kama wameshapika huko bado.
Ha? Ah, vipi naambia kila siku mama ungependa kula chakula gani?
Na wewe. Je, nikisema nataka kula chips utanunua? Utafanyaje nikisema nataka chips?
Mama, hamna shida, nitanunua. Tena nitakuletea na mishikaki.
Sawa, nitafurahi.
Lakini una bando? Ngoja nikupe. Nataka uperuzi mama. Yaani mama kuwa na amani. Kuwa na amani.
Asante.
Kwa hiyo naenda kukuletea chips na mishikaki.
Ila sasa chips wasiweke mayonnaise, mimi sipendi.
Sawa mama, ondoa shaka. Mishikaki milaini si sana.
Sawa.
Hivi nyie, mbona mnakuwa wanafiki sana? Aya, mnasubiri nini hapa? Mnachungua nini? Kinahusu nini hapa? Alafu mbona mme chips mimi baba yenu.
Wife, vipi?
Sawa.
Fresh. Mbona umekaa kinyonge hivi?
Hamna hata Tu nikae hapa nje.
Nilikuwa shona suruali yangu moja ilichanika. Sasa nikasema ni shone kabisa. Ni kweli uko vizuri lakini.
Ungeleta. Ungeleta ningekushonea.
Ah, nikaona nisikusumbue mtoto mrembo kama wewe. Halafu mimi nilikuwa na wazo. Unajua masuala ya kushinda shinda hapa nyumbani. Nafikiria nikaona kwa nini nisikufungulia biashara? Piga biashara, piga biashara wewe. Kwa mahela fanya hivi, fanya hivi. Nataka nikufungulie kijiwe cha mkaa. Hapo nauza mkaa, hapo nauza kahawa, kanyata nini, wakina mzee nani, wakina mzee nani huyu wa hapa nani huyu wanakuja wazee mbalimbali kuja kunywa kahawa. Hapo unauza mkaa, wakina mama nani kuja kununua.
Yaani
Au
kweli kabisa wewe jamani.
basi vitumbua na naweka na vitumbua basi pale.
Kibo kai jamani, yaani kweli kote kweli kweli mkaa kweli.
Tunaambiwa mkaa. Mkaa biashara wewe, ni biashara ile wewe. Yaani kila siku ukose kulaza faida 2000, faida 2000 au 4000. Kila siku unaongeza.
Hamna bana. Biashara za hivyo siwezi kwa kweli. Hapa labda kama ni biashara, kitu ambacho naweza nifungulie duka la urembo. Duka la urembo naweza, la vipodozi, maduka ya nguo hayo. Hivyo wewe uliniambia utauza kiwanja unanifungulie biashara, kumbe ni mkaa.
Wewe biashara kwanza mtaji wake sasa, mtaji sasa wenyewe sasa. Na huo mtaji wewe.
Ni shilingi ngapi hiyo biashara? Ni shilingi ngapi? Huo mtaji shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Ehe.
Mimi nimekutangia 40,000.
Kibo.
40 nimenyoka.
Mimi hapana.
Umeona?
Yaani wewe uliniambia unauza kiwanja, unipe huo mtaji nifungue duka. Sasa hivi unasema tena hivyo. Kwani hiyo hela ya kiwanja umepeleka wapi? Wewe kila kitu ni uongo tu, mwanzo mwisho ni uongo. Mimi
Sasa ngoja nikwambie. Wewe unasema unataka kufungua wewe unataka kufungua biashara gani? Biashara gani?
Mimi nataka duka la urembo.
Duka la urembo. Haya, mtaji huo wa urembo ni ngapi? Ni ngapi?
Hapo ni milioni 30 mpaka 40.
Emola we. Hey. We. Labda niuze nyumba sasa. Yaani subiri nikwambie bwana. Wewe hiyo haiwezekani.
Yaani wewe mimi Wewe ulisema unauza kiwanja. Kwani hicho kiwanja unauza shilingi ngapi?
Wewe tulipanga vizuri, si ndio bwana? Nikiuza kiwanja ni na wewe nini hicho?
Chips na mishikaki na soda.
Chips?
Na mishikaki na soda.
Sasa siku hizi sasa mimi mbona sikuelewi?
Baba, wakati mimi nimeamka hapa, nimetoka zangu kwenye mihangaiko yangu, nimeenda nimerudi kuzurura, sijakuona. Nafika hapa namkuta mama ana njaa. Sasa nikamuuliza, mama, mbona umekaa hapa? Akaniambia nina njaa. Nikaangalia jiko halijawashwa. Sasa nikaingia ndani, nikachukua hela pale kwenye meza, hela yako nikachukua shilingi 7,000. Nikawa nimeenda kumnunulia chipsi ili mama ale.
Sasa mamako ana njaa. Wewe wakina Bravo sio hapo ndani hapo.
Baba, hawapiki, hawataki kupika.
Washindwa kupika.
Tena hilo swala nilisema nitakuja nikwambie. Hawataki kupika, alafu wanakaa tu wanataka eti mama ingie jikoni apike ndo wao wale. Baba, huyu ndio kumtumikisha kupika huyu.
Eti mimi songe ugali wa watu wote huo kweli.
Mama, wanadharau watoto wako baba.
Kweli.
Wanadharau watoto wako baba.
Bravo. Umefanya vizuri, yani ulivyoona, yani kitu ulichokifanya ni kizuri kwa sababu angeshinda na njaa mke wangu, angeshinda na njaa hivi hivi. Yamekaa huko ndani. Nyie, wewe nani Bravo? Hem, njoo hapa. Mbavu kabisa. Sema na wewe umechukua 7,000, ungechukua hata 3,000. Sasa 7,000 yote umechukua. Nilikuwa nataka
Kaka vocha iko wapi?
Baba unaona? Yaani wananiomba na vocha tena
hivi nyinyi mna akili? Eh? Mna akili? Kaka yenu ndo aje kumsikiza nani mama yenu. Amsikilize, akimbia huku na huku, mtafutia chakula, nyie mmekaa.
kweli kabisa.
Alafu kila siku. Kila siku.
Hamna brother. Hamna baba.
Nyinyi nikizungumza mimi nikisema mimi unakaa kimya. Mama yangu wewe.
Hamna nani brother.
Ndani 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 ndani.
Brother, nani brother.
Ndani.
Brother.
Wapi nini? Wewe mama. Mama ingia ndani. Na mtapigwa mno mwaka huu.
Umefanya vizuri sana. Sawa.
Katika vitu ambavyo nimekubali. Ni mama yangu huyu, baba umeoa.
Utakufa.
Nakufa hapa.
Nenda safari. Huyo.
Nikupige kabisa sasa.
Mpanzu huyo.
Mpanzu.
Huyo ndo Mpanzu. Inaupiga mwingi. Mpanzu.
Leta maneno hapo.
Lakini mwenzetu mbona anapotea?
Nani?
Si Brother K.
Amefanyaje?
Mbona amechukua kale kabinti kadogo hivi baadaye achukue mwanamke wa saizi yake kwa nini?
Si hapa rafiki yake.
Eti mzee Mpanzu.
Na mimi hilo swala nimeliona siku nyingi. Sasa nataka ni mshauri Brother K huyu, anatuaibisha sana. Yaani anatuaibisha mno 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 mno.
Mwambie.
Mimi nikikutana naye namwambia kabisa. Namwambia kabisa anatuaibisha. Sasa umri wake kwani wa kuwa mtoto mdogo huyo? Umri wake. Umri wake wa kuwa mtoto mdogo huyo. Si ni aibu tu.
Si unajua na nyie wazee.
Hamna, mimi leo nikikutana naye namweleza.
Si unajua na nyie Na nyie wazee toto ziwa mjambo.
atazame na umri wake bana. Atazame na umri wake bana. Anatuaibisha sana.
Wewe wako na asili uenda wazimu eti? Wako na asili uenda wazimu. Ushai kuvuta bangi eh? Naona ushai kula bangi wewe sio bure.
Sikiliza nikwambie. Ulivyokuta kwenye hii nyumba, umekuta kila kitu. Huko ulikotoka, umetoka na kimini chako ukaja kwenye hii nyumba. Sawa? Kwa hiyo vitu ulivyovikuta humu ndani, kaa ukijua ni vya baba yangu na vya kwetu, si vya kwako.
Vya babako ni vyangu, mimi ndio mwenye navyo na hautafanya kitu. Nyoko, njoo uchukue. Nikuue. Amka uondoke zako.